Shime Islamu, Ramadhani njema tuifungeni na kufanya mema, kwani kwenye mwaka yaja mara moja, wachana maasi urudi kwa Mola.
Alhamdulillahi alladhi shara'a lana al-a'yada liyurawwiha qulubana, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Amma ba'du, ikhwatul afadhil, ikhwatul mushahidun, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa tumo katika mwendelezo wa vipindi vyetu hivi ambavyo vinaandaliwa na jumuiya yetu ya Nurul Mustafa. Lengo kubwa ni kuelimishana, lengo kubwa ni kuhimizana mambo ya kheri, lengo kubwa ni kusaidiana na vipi tuweze kumtambua Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama. Tumo katika mfungo wa Ramadhan na tunarajia kwamba tunaweza karibu tukaumaliza inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie kwamba yale yote ambayo mazuri tuliyofanya yawe ni makbula. Tumefunga sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumeswali sana, tumesimama usiku, tumejizuia na maharimillahi ta'ala, yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaharamisha. Tumejizuia chakula, tumejizuia na matamanio yetu kwa lengo la kutafuta ridha za Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maisha yote mtu anapofanya jambo zuri, jambo lile huwa analitunza. Unapokuwa na kitu thamini, basi maisha yote kitu kama kile huwa unakitunza na kukithamini. Kwa hiyo kama ni Waislamu, kama ni wafuasi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunatakiwa baada ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani tunzitunze hizi saumu zetu ili kwamba tuweze kuona malipo makubwa aliyoandaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya watu ambao wamefunga. Lakini tunafahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa anaupenda ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam amejalia kwamba ni mashruu kufurahika baada ya funga Ramadhani, akatuwekea Eid. Eid hii pamoja na kwamba ni siku ya furaha, lakini furaha hizi zimewekwa mipaka yake, tofauti na baadhi ya watu wanavyofahamu kwamba kwa kuwa ni siku ya furaha, kwa hiyo manake Muislamu ajiachia furaha vile anavyotaka yeye mwenyewe. Tunatakiwa kama ni Waislamu tutazame namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam wametuongoza namna ya kufurahi. Tunatakiwa tufurahi katika siku ya Eid kwa kutembeleana, kwa kutoleana salamu, kwa kusaidiana, kwa kutoa sadaqat na kufanyana mambo mengi ya kheri. Na ndio maana imekuja katika baadhi ya maneno ya hikma kwamba laisa al-Eid liman labisa al-jadid, sio kwamba Eid kwa yule mtu ambaye anayevaa vizuri akapendeza mbele ya macho za watu, walakinna al-Eid liman ta'atuhu tazid, lakini Eid ni kwa yule mtu ambaye ibada zake huwa zinaongezeka, ili kwamba anajiongezea ile akiba yake aliyoweka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kwamba ajiongezee daraja za pepo siku ya Kiyama. Huyu ndio muumini wa kweli, na huyu ndio muumini ambaye amefahamu namna gani anatakiwa yeye aifurahikie Idi yake. Sio kama baadhi yetu ambao tunaghafilika, tunavuka mipaka, tunajiingiza katika mambo ya haram, mambo ambayo yanapelekea vile vile kuyaangusha zile amali zetu nzuri ambazo tumejipinda kuzifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mashallah, utaona katika mwezi wa Ramadhani misikiti inajaa, watu wanahudhuria madarasa ya kheri. Kwa hiyo mambo kama haya mazuri ambayo tumeyachuma katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu Ramadhani ni madrasa, ni chuo ambacho kinamfanya mtu ajitengeze nafsi yake, auzoeshe mwili wake katika kufanya kheri. Kwa hiyo kheri zile maana yake zinatakiwa ziwe ni mustamira, ziwe zinaendelea. Kwa hiyo suala zima la kufurahikia katika siku ya Eid lazima liwe limefungamana na maelekezo ya sheria ya Kiislamu. Watu wafurahike, watu washerehekee, lakini katika utaratibu ambao Uislamu unauridhia. Isiwe mtu mtoto wa Kiislamu wa kike anatoka katika viwanja vya Eid hadi ya kuwa amevaa vibaya, kivazi ambacho sio cha heshima, kivazi ambacho kinamshushia murua wake kama yeye ni mtoto wa Kiislamu, iwe ni wa kike iwe ni wa kiume, kwa sababu pia yako mavazi ya wanaume ambayo wanavaa yalikuwa si mazuri na hayapendezi kwa mtoto wa kiume kuvaa mavazi kama hayo, au kukata mikato ambayo ilikuwa sio mizuri. Kwa hiyo Eid ambayo tumewekewa kama ni Waislamu ni Eid ambayo ya kujichumia thawabu, ni Eid ya kujitengenezea akhira zetu, ni Eid ya kuingiza furaha katika nyoyo zetu na nyoyo nyingine za Waislamu wenzetu. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kama vile ambavyo ametudirikisha kufunga mwezi wa Ramadhani, basi atujalie tuweze kudiriki nayo Idi, lakini tuwe katika hali iliyokuwa nzuri, hali ya afya, hali ya salama, na tuweze kufanya yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamridhisha na kuyafurahikia Mtume sallallahu alayhi wasallama, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.